Sallallahu alayka ya aba Abdillah, sallallahu alayka ya ibn Rasulillah, sallallahu alayka ya ibn amir almu'minin, sallallahu alayka ya Fatima البتول، صلى الله عليه وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، صلى الله عليكم يا أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة ومختلف الملائكة، صلى الله عليك يا سيدي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معكم ونفوز معكم فوزا عظيما. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام ورحمة الله وبركاته. Kullu yawmin ashura wa kullu ardhin karibun wa bala. Ndugu zangu mliovaa nyeusi, ndugu zangu mliojitolea na mkatembea mkafika hapa, na si kwa ajili ya kitu kingine, bali ni kumkumbuka mjukuu, mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hatujaja hapa si kwa kitu kingine, bali ni kutoa mkono wa rambirambi kwa ulimwengu na kwa wale ambao waliitikia mwito wa Aba Abdillahi al-Husain alayhi salam wakati alipopata masaib magumu. Mada yetu leo naomba tutazungumzia insha Allah kwa nini Imamu al-Husaini alayhi salam alitoka kwa mji wa babu yake na akaenda Karbala, na kwa nini ni Karbala? Ni nini kilichojiri karibun wa bala? Ndugu zetu wanajiuliza sana Ahlul Sunna wal Jamaa ya kwamba Imamu al-Husaini alayhi salam alikataa au alimkosea adabu kiongozi akakataa kutoa bai'a, ndo maana kifo kilimlamba. Au ndo ndugu zetu Masuni itikadi zao na kifo cha Imamu Hussein, wao wanaona ya kwamba Imamu Hussein alayhi salam kukataa kutoa bai'a kwa nani? Kwanza ni nani anayekataa kutoa bai'a na ni nani apewe bai'a? Ndio maana Imamu Hussein alayhi salam tutakuja kuangalia kwa nini alitoka. Nukta ya kwanza, Abu Abdillahi al-Hussein alayhi salam kutoka Madina ambaye ni mji wa babu yake Mtume Muhammad akielekea Makkatul Mukarrama, kisha akatoka Makka akielekea Karbala. Kwa nini alitoka? Kwanza alikuwa anafanya nini? Anatoa ahad. Alikuwa kwanza anaitikia, alikuwa Mtume alichokisema kile ya kwamba mtoto wangu huyu, maana yake kabla Imam Hussein alayhi salam hajazaliwa ilikuwa ni waziwazi ya kwamba Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alayha atazaa mtoto na huyu mtoto atauliwa. Alipozaliwa Imamu Hussein alayhi salam, Mtume alilia. Tunajua vizuri kwamba Mtume kalia. Baada ya kulia akaulizwa, mbona baada ya kufurahi alizaliwa Imamu al-Hasan hatukufanya nini? Ukafurahi, lakini mbona Imamu Hussein alayhi, mbona Hussein anazaliwa na unalia? Mtume akawajibu nini? Akasema ya kwamba huyu mtoto wangu atauliwa na matapeli, naam, na hawa watu ambao watamuua watamuua sehemu fulani. Yazid ambaye alikuwa anataka bai'a, apewe bai'a, ni Yazid, baba yake ni Muawiya ambaye baba yake ni Abu Sufyan. Ni kumaanisha ya kwamba Abu Yazid ni mjukuu wa Abu Sufyan. Abu Sufyan aliyesilimu, kila mtu anajua vizuri ya kwamba ilikuwa nguvu, alisilimu kwa nguvu. Waswahili washasema ya kwamba kafiri ni kafiri, hata akisilimu anabaki ni kafiri. Alisilimu kwa nini? Kwa nguvu. Baada ya Uislamu kupata nini? Kupata nguvu, ndo akakubali Uislamu. Kwa hiyo akaishi na Mtume mwaka mmoja akiwa ni Muislamu, akafariki. Huyo ndo huyu ni babu yake Yazid ibn Muawiya. Na babu ya Husaini ni nani? Ni Mtume ambaye alikuja na kitabu kitukufu na ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa wawili wote ni wajukuu. Kabla hatujaendelea, wajiulize kwamba mjukuu wa Mtume Na nani? Mjukuu wa Mtume na mjukuu wa Abu Sufyan. Ni nani anapaswa kupewa baia? Nani anayepaswa kuwa kiongozi? Hali ya kwamba Mtume ameshasema ya kwamba Al-Hasan wal-Husain imama kama ukaada. Hasan na Husain ni viongozi, kama mmewapa baia, mmewachagua, mmewakubali kama ni viongozi, wamekaa kwenye kiti wanaongoza. Anasema Mtume ya kwamba hawa ni viongozi, yani Husain ni kiongozi au kaada. Hata kama mmekata kuwapa baia, mmekata kuwachagua, hawa tayari ni viongozi. Imam Hussein alayhi salam, ukiangalia alipotoka mji wa Mtume Madinatul Munawwara, kilichomtoa pale ni nini? Kwanza alikuwa anajua vizuri ya kwamba anaenda kufanya hija, kisha akishamaliza kufanya hija ndo aelekee wapi? Aelekee Kufa, ambapo ni mji wa baba yake Ali ibn Abi Talib. Haya, kwa nini Imamu Hussein alikuwa anatekeleza ahadi ya babu yake ya kwamba kutoka Madina kwenda Maka ilikuwa ni nini? Mtume akasema ya kwamba mtoto wangu huyu Hussein atauliwa